Leo tunamzungumzia Fela Kuti na namna muziki wake ulivyosababisha kifo cha mama yake mzazi. Fela Anikulapo Kuti, jina lake la kuzaliwa Olufela Ransome Kuti. Alizaliwa Oktoba 15 mwaka 1938 na alifariki Agosti 2 mwaka 1997. Alikuwa ni mwanamuziki wa Nigeria na alipiga muziki wa Afrobeat. Katika nyimbo zake amekuwa akiimba kuisema serikali ya Obasanjo, maovu ya polisi na jeshi la nchi yake, hali iliyofanya akamatwe mara nyingi na kupigwa sana na polisi. Mwaka 1976 Fela alitoa wimbo ulioitwa Zombie. Aliwatukana wanajeshi na polisi kwa matukio waliokuwa wakimfanyia. Alipigwa marufuku kuimba wimbo huo. Mwaka 1977 aliuimba wimbo huo uliozuiliwa kwenye moja ya onyesho lake, na hii ilisababisha wanajeshi wamkamate mama yake na kumtupa gorofani, akapata majeraha, hali iliyompelekea kifo chake. Fela Kuti amefanya muziki ambao unapendwa na wengi. Biti zake zimetumika na wasanii wakubwa akiwemo Jay-Z kwenye wimbo wake wa Roc Boys, akitumia biti ya Water No Got Enemy ya Fela Kuti. Innocent Mashauri, MCL Digital.